Tumeongea hawa waheshimiwa aspirants, tumeongea na tumekubaliana nao ya kwamba kila mtu sehemu yake afanye kuhakikisha kwamba tumeandikisha new voters na wale wengine ambao pengine walikuwa wamehamisha kura zao kwingine ama wameandikishwa kwingine waregeshe kura zao ile sehemu ambao watagombania viti vyao. Kwa hivyo tumeanza huu mchakato wa kuandikisha especially the young people ambao wamechukua vitambulisho hivi karibuni, na tunaomba ya kwamba accessibility ya wale officials wa IEBC ambao wanaandikisha vijana ama wanaandikisha kura wawe sehemu ambazo hazitakuwa vigumu kufikiwa. Chama cha Jubilee kiko imara kabisa, tumejitayarisha kuwakilisha wagombea viti katika kaunti ya Mombasa. Viti vyote ambavyo vitagombaniwa kuanzia MCA, Member of Parliament, Senator, Women Rep na Governor. Tayari tuko na aspirants na tunaendelea nataka niwahakikishie wale ambao bado wako na nia ya kujiunga na sisi kwa ajili ya kutafuta tikiti ya chama cha Jubilee 2027 ya kwamba wamekaribishwa, mlango uko wazi, na uhakikisho ni kwamba nomination itafanywa free and fair. Hakuna mtu, hakuna aspirant ambaye atadhulumiwa kwa kufanyiwa ulaghai na kunyang'anywa nomination certificate yake. Hakutakuwa na mtu ambaye atatoka Nairobi ama popote pale aje na nomination certificate aseme mimi nimepewa hii certificate ndio nitagombania kiti mahali fulani. Na hakutakuwa na mtu yeyote special ambaye atasema mimi nataka nipewe direct nomination. Kila mtu, kama kuna watu wanataka kugombania kiti fulani sehemu yoyote na wamejitokesha watu zaidi ya wawili, chama itafanya nomination kwa ule utaratibu umewekwa na katiba ya Jubilee. Kwa hivyo viongozi ambao niko nao hapa nimewapatia huo uhakikisho, na wale ambao bado wako nje mmekaribishwa kujiunga na chama cha Jubilee kwa sababu the future is Jubilee.
Tunafurahi sana kuwa na presidential flag bearer wetu kama Fred Matiang'i, na kwa hakika ground iko sawa, tuko kadi sisi na we are fighting for an alternative government kusudi tuone mabadiliko haswa kwenye kaunti yetu ya Mombasa. Our house is properly organized and almost full to the brim, na Mungu akitujalia tuko katika kinyang'anyiro na our house is nicely composed na our presidential candidate pamoja na his team. Welcome to Mombasa, and you will be impressed to get the kind of team that leads Mombasa moja kwa moja mpaka post election.
Na mimi kama Gen Z, mheshimiwa wangu Matiang'i, I trust you. Naamini kuwa sauti zetu sisi kama Gen Z zitasikika. Tumechoka, tumechoka kutoonekana, you are tired of being unseen, na ninaamini kuwa wewe utatuangalia na utatusahau. Tunakukaribisha sana mheshimiwa wetu Matiang'i, karibu sana Mombasa, na ground yetu iko sawa. Sisi kama wana wa Pwani tunakukaribisha sana na moyo wetu wote.